Siyaweki sana kwa wachezaji ambao wameingia dirisha dogo hili. Kuna vitu vingi sana Priska ambavyo unaweza ukamhukumu mchezaji.
Sawa.
Mfano, hakuna nafasi ngumu kusajiliwa kwenye timu kama mshambuliaji, kwa sababu wewe unahitaji watu walioko nyuma yako wajue na unakimbia wapi, ni uko sehemu gani imara, wao wakuwekee mpira ili uweze kumalizia. Tofauti na nafasi zingine, unaweza ukawa kiungo utapasiwa tu iweje, lakini wewe sasa ndo utaanza kuonesha ubunifu wako. Mshambuliaji tumemsajili kwa sababu alikuwa anafunga, lakini timu ile alikuwa anafunga kwa sababu nani alikuwa sababu. Unakuta kuna mshambuliaji alikuwa anafunga goli 15, lakini goli 12 zimetengenezwa na mtu mmoja.
Sawa.
Nani anaweza kuja na leo na kumtengenezea goli zingine 12? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji mchakato. Washambuliaji wamekuwa wakihukumiwa mapema sana, lakini mshambuliaji ni timu. Yaani ili yeye afanye vizuri ni timu kumjengea mazingira ya kufanya vizuri na kupata hizo nafasi za kumalizia,
Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Kwa upande wa Yanga pia Ally Kamwe akiwapongeza wanachama na wapenzi wa mkoa wa Kagera kwa mapokezi makubwa ya timu yao na kuahidi ile ilikuwa ni deni kwa wachezaji ambao wameshtushwa na mapokeo yale, na huku akiwataka kuwapa zawadi wapenzi wao kwa matokeo ya alama tatu leo hii.
kama maongezo ya kuongeza ubora wa kikosi. Lakini pia mwalimu ana muda mchache, ametangazwa na muda ambao amepata kwa ajili ya kutengeneza hiyo timu, nadhani inaweza ikawa ni changamoto kwenye mchezo husika, kwa maana kwamba mbinu za mwalimu bado zitakuwa hazitekelezwi kwa asilimia zaidi ya 80. Kwa kuna vitu vichache ambavyo mwalimu anaweza akafanya kuendea mchezo. Wametangulia kueleza mzungumzaji kwamba wanaelewa Yanga ni timu kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo tu tayari ni njia mojawapo ya kupambana na Yanga, kwa sababu ukianza kusema tuko ligi moja, tunacheza ligi moja, tayari umeshakuwa kwenye upande ambao unashindwa kutambua ule ubora ambao wanao na ya mpinzani na udhaifu wake ambao wewe unaweza ukautumia kama sehemu ya uimara wako kuweza kupata.
Mpinzani.
Kwenye karatasi bado Yanga ana nafasi kubwa ya kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo husika, lakini Kagera watakujaje ndicho ambacho kitakuja na baadaye kuonekana kama ni jambo ambalo halikutarajiwa kwenye mchezo wa leo.
Ni miongoni mwa timu ambazo kwa misimu miwili iliyopita wanaathirika na matokeo mabaya mwanzoni mwa msimu na hata kujikuta wakimaliza vibaya. Kuna mahali ambapo inawezekana Kagera waliiacha njia iliyokuwa sahihi ambayo walikuwa wakiitumia miaka yote na kuelekea kwenye njia ambayo pengine sasa inaonekana kuwasumbua kidogo.
Ya, mimi nadhani kwa sababu bahati nzuri mimi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walipandisha Kagera. Yaani Kagera wakati nacheza daraja la kwanza ndio timu yangu pia ambayo ilinitambulisha ligi kuu kama mchezaji ambaye naweza nikalitumikia taifa. Ndio niliitwa timu ya taifa mara kwanza kutokea Kagera. Nadhani kuna baadhi ya watu ambao ndio walikuwa kama mihimili ya Kagera. Kulikuwa kuna meneja Mohamed Hussein, lakini wakati huo kiongozi mkuu naye siku hizi hayupo, alikuwa anaitwa Mr. Yaya, ni bosi. Ni watu ambao walikuwa wanawekeza muda wao mwingi kuhakikisha timu inakuwa na utaratibu wake, namna wachezaji, aina wachezaji inaochukua, lakini pia namna ambavyo timu inaendeshwa.
Sawa.
Wale watu hawapo, na kulikuwa kuna mtu mmoja tulikuwa tumezoea kumuita Maalim. Kuna hao watu watatu walikuwa kama muhimili wa Kagera, hawapo. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wengine ambao wanaendesha, nao wana taratibu zao namna ambavyo wanaendesha timu. Nadhani ndizo bado hazijasimama na kuipeleka timu kule ambako ilikuwepo ama ambapo wao wanataka ifike. Yeah.
Waliokuja walikuja na picha yao nyingine ya Kagera wanayoitaka na kujikuta timu inatoka kwenye njia yake.
Yeah. Yeah.
Unawapa nafasi pengine ya kufanya vizuri, kwa sababu inawezekana kwa fakti zote tulizozitaja hapa leo wanakutana na Yanga ambayo pia nayo ina mabadiliko kwenye kikosi chake kutokana na usajili wa dirisha dogo, wachezaji ambao pia wamesafiri na kikosi na pengine wanaweza kuanza. Kuanza ni jambo moja, matamanio ya kufanya kikubwa ni jambo lingine.
Yeah.
Kagera wana home advantage kwenye mchezo huu.
Wanayo faida hiyo ya kuwa nyumbani, na pia kuna faida nyingine ya ligi kusimama. Ni kama timu zote zinaanza.
Kwa hiyo kwenye kuanza mnaweza kuanza resi, mkianza mnaanza pamoja wote, ikipigwa bastola juu ama filimbi, wote mnaanza kwenye mstari mmoja. Kwa hiyo kwa leo ni kama wote wanaanza kwenye mstari mmoja. Yanga wamecheza mechi moja FA, Kagera wamecheza mechi moja FA. Kwa hiyo wanaanzia hapo kwa pamoja. Sasa kadi muda utakavyokuwa unaenda wa mchezo ndivyo wanaweza wakaanza kuachana, lakini kwenye kuanza wanaweza kuanza pamoja. Na mimi matarajio yangu si
Mapokezi ni makubwa sana. Nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa viongozi wa Yanga wa matawi yetu yote hapa Bukoba, kwa sababu naamini mwitikio huu ni matokeo ya ubunifu wao, nguvu yao ya kuhamasisha kuhakikisha klabu inapata mapokezi ya heshima. Yaani mapokezi peke yake yametosha kuwapa maswali wachezaji kwamba kama tunapokelewa kwa shangwe hili kwenye mechi itakuwaje? Watu hao ambao wamekuja leo wametupigia ngoma, wametusindikiza kwa miguu kutoka airport mpaka, na wenyewe mmeona umbali ambao kutoka airport mpaka kufika hotelini, lakini tumekimbiza gari yao mpaka hotelini. Watu hawa tubidi tukawape furaha. Watu hawa tusipopambana, tusipovuja jasho, tutawapa simanzi kubwa sana. Kwa hiyo imetusaidia pia hata kwenye kutengeneza mentality nzuri za wachezaji kuelekea mchezo wake. Kwa hiyo wana Yanga wametuheshimisha. Na story kubwa naona mtandaoni sasa hivi watu wanajadili mapokezi ya Yanga, wanasema hii klabu imewaacha wenzao mbali sana, hii klabu ni kubwa, inapendwa sehemu mbalimbali Tanzania, na hilo sisi hatulisemi kwa maneno, tunalisema kwa vitendo na vitendo vinaonekana sasa hivi. Unajua mimi toka nimeingia Yanga sikuwahi kufika Bukoba. Yes, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa. Sio tu nikiwa afisa habari wa Yanga, lakini pia nikiwa kama Ally Kamwe. Yaani toka maisha yangu ya uandishi yote sikuwahi kukanyaga ardhi hii ya Bukoba. Kwa hiyo mwaka jana wakati nipo kazini, mechi yetu na Kagera ilipigwa CCM Kirumba, haikuchezwa hapa. Kwa hiyo sikuwa nimefika hapa. Kwa hiyo ukiniambia itakuwa sikuwa na kipimo cha kuweza kuonyesha kwamba tutakuja, watu watakuja au hawatakuja. Lakini leo watu wa Bukoba wamenionyesha kwamba kile nilichokuwa nakiwaza kwa mikoa mingine kuhusu Yanga, basi nianze kuwatazama kwa jicho la karibu wao, na wameniachia deni, nimewaahidi kwamba katika matukio yetu makubwa ya Yanga ambayo tutayafanya siku zinazokuja, tutauconsider pia huu mkoa, kwa sababu umetuheshimisha na ameonyesha mashabiki wake ni loyal ambao wanaipenda sana klabu yetu.